nchi yetu wakati iliyounganisha wananchi wa nchi yetu wakati wa kudai uhuru na ukombozi wao, na inaendelea kuwaunganisha hata sasa. Ndiyo lugha kuu ya mawasiliano baina yao katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Kiswahili ndio lugha rasmi ya mawasiliano serikalini. Tanzania ina utulivu, watu wake wanaishi kwa amani, upendo na ushirikiano, na ni nchi ambayo imepata maendeleo makubwa tangu uhuru mpaka sasa. Wahenga wamesema, usione vinaelea vimeundwa. Lugha ya Kiswahili imetoa mchango muhimu na mkubwa katika mafanikio yote haya. Ndugu washiriki wa mdahalo, ninapoisifia lugha yetu na kuipigia debe, ninatambua kuwa bado haijajitosheleza kwa kila kitu na kila jambo. Bado lugha yetu inapungukiwa msamiati kwa baadhi ya maneno, hasa katika fani za sayansi, ufundi na teknolojia, na baadhi ya mambo na stadi ambazo asili yake ni nchi za nje. Lakini hiyo sio sababu ya kufanya Kiswahili kisitumike kwa shughuli zote za maisha ya Watanzania. Mimi sio mwanazuoni niliyebobea kama mlivyo wengi wenu mlioko hapa, lakini kwa uelewa wangu mdogo, sijui kama iko lugha yoyote duniani iliyojitosheleza kwa kila neno na kila jambo. Kila lugha inayo maneno iliyo ya azima kutoka lugha nyingine. Wakati mwingine maneno ya lugha ya kigeni hutumika yalivyo au kugeuzwa kwa urahisi kwa matamshi au uelewa wa watu. Kwa namna hiyo, hata katika lugha yetu ya Kiswahili yapo maneno ya lugha za kigeni yanayotumika. Kama sote tujuavyo, Kiswahili kina maneno ya kutosha ya kutoka lugha za Kiarabu, Kihindi, ndio ile alivyosema mbashara. Mbashara ni neno lililokopwa kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Kihindi, Kireno, Kijerumani, Kiingereza na kadhalika. Hayo ni matokeo ya mwingiliano wa watu wetu na watu wa mataifa mengine. Halikadhalika, kutokana na kupanuka kwa mawanda ya elimu na utandawazi. Mengi ya maneno haya ni ya vitu au mambo ambayo kwa asili jamii yetu haikuwa nayo. Hivyo basi, hatukuwa tumefanya jambo la ajabu. Hivyo basi pia hatutakuwa tumefanya jambo la ajabu kama lugha yetu itaendelea kuasili maneno kutoka lugha nyingine pale ambapo italazimu kufanya hivyo. Mzee wetu na baba yetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa nchi yetu, amekuwa akituhusia kuwa lisilobudi hutendwa. Na ufahamu pia mjadala uliopo kuhusu lugha ya Kiswahili kutumika kufundisha katika ngazi zote za elimu tangu awali hadi elimu ya juu. Bila shaka mtakumbuka kuwa Kiswahili kilianza kutumika kufundishia elimu ya msingi mwaka 1968. Mpango wa serikali ulikuwa kwamba ifikapo mwaka 1974 Kiswahili kitumike kufundishia katika elimu ya sekondari badala ya Kiingereza. Mpango huo bado haujaanza kutekelezwa na mjadala bado unaendelea. Wako wanaotaka iwe hivyo na wako wanaopinga. Kila upande una hoja nzito na zenye mantiki. Ni matumaini yangu kuwa katika mdahalo wa leo jambo hili litapewa uzito unaostahili na kwamba ushauri mwafaka utatolewa. Ni matumaini yangu pia kwamba katika mjadala wetu Japani na nchi nyinginezo wanazofundisha kwa kutumia lugha zao wanatoa elimu iliyo duni? Ndugu washiriki, kabla ya kumaliza, naomba kusema mambo mawili. Kwanza, kwamba kwa pamoja na kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuchukua hatua thabiti za kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili ili iweze kutumika kwa ukamilifu katika nyanja zote za maisha ya Watanzania, hatuna budi kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa nchi yetu ambapo Kiingereza ni lugha ya pili inayotambulika rasmi kwa matumizi ya shughuli za serikali, kuhakikisha kuwa inafundishwa vizuri na Watanzania wana umahiri wa hali ya juu kuizungumza na kuiandika ni jambo linalostahili kupewa kipaumbele cha juu. Pia ni vizuri wakafundishwa lugha nyingine za kigeni kama Kifaransa, Kihispania na Kichina. Kujua lugha ya kigeni itawasaidia Watanzania kupanua mawanda ya elimu, ujuzi na maarifa. Pia itawaongezea upeo wa fursa mbalimbali za ajira, uchumi, biashara na mambo mengineyo duniani. Jambo la pili ni kutambua mchango wa marais wa Tanzania wa awamu zote tangu uhuru mpaka sasa katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Baba wa Taifa na rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka msingi mzuri wa matumizi ya Kiswahili. Alitumia lugha ya Kiswahili katika harakati za kudai uhuru wetu na kufanya hivyo baada ya uhuru, kuhimiza maendeleo ya kujenga umoja, mshikamano na moyo wa utaifa miongoni mwa Watanzania. Alifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa na lugha rasmi ya shughuli za serikali na bunge. Mwalimu Nyerere alikuwa wa kwanza kuhutubia Bunge la Tanganyika kwa lugha ya Kiswahili mwaka 1962. Kabla ya hapo lugha rasmi ilikuwa ni Kiingereza. Rais wetu wa pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliendeleza aliyoanzisha rais wa kwanza kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za serikali, bunge na nyanja mbalimbali za maisha ya Watanzania. Akiwa bingwa wa lugha ya Kiswahili, ametoa mchango mkubwa sana katika kuimarisha na kuendeleza lugha hii. Rais wetu wa tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alifuata nyayo za marais wawili waliotangulia. Pamoja na kwamba yeye ni bingwa wa lugha ya Kiingereza, lakini alitumia Kiswahili kwa ufasaha mkubwa na hakuwa anachanganya Kiswahili na Kiingereza katika hotuba na mazungumzo yake. Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, licha ya kufuata nyayo za Watanzania za watangulizi wake, alikifanyia Kiswahili jambo kubwa na fadhila. Alifanikisha Kiswahili kuwa lugha rasmi ya Umoja wa Afrika pamoja na Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Na sasa hivi Kiswahili kinazungumzwa Umoja wa Afrika kwenye shughuli zote. Niliwahi kumsikia akisimulia vikwazo alivyo. Alikubali Tanzania kubeba gharama ya kuwalipia wakalimani kwa miaka miwili ya mwanzo kabla ya Umoja wa Afrika kuchukua gharama hiyo. Yeye mwenyewe alikuwa akitumia lugha ya Kiswahili katika vikao vya Umoja wa Afrika. Ndugu washiriki, Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesukuma gurudumu la maendeleo ya Kiswahili mbele zaidi licha ya kufanya waliokuwa wanafanya marais wanne waliomtangulia. Yeye amekwenda hatua moja mbele kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika mazungumzo na viongozi wa mataifa ya nje anaokutana nao. Huko nyuma anastahili pongezi kwa hilo.
Nawapongeza. Mcheza kwao hutunzwa. Walioyafanya yatutie moyo tunapofanya jitihada za kuimarisha na kuendeleza matumizi ya lugha ya Kiswahili katika nyanja mbalimbali za maisha ya Watanzania na nchi yao. Ndugu washiriki, baada ya kuyasema maneno yangu hayo mengi, sasa niruhusuni kwa heshima na taadhima nitangaze kwamba mdahalo kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mama Salma Kikwete kwa nasaha na kwa hoja nzito ulizotutolea. Naomba tupige makofi. Sasa wajumbe, naomba turudi katika wazungumzaji maalum. Naomba sasa nimkaribishe Dr. Manoko, ana dakika zake 10. Karibu.
Mwenyekiti, nakushukuru, lakini lazima niseme.